Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Unaona haya ni mazingira ya Mtakatifu Padre Pio Shrine hapa Msimbazi. Ni sehemu ya kusali. Kuna kanisa zuri sana hapa unaliona hapa. Na watu wanapita kule wanaenda kusali, unaona hapa. Hawa ni ndugu wa Kapuchini wapo mazingira yao hapa. Unavyowaona mzee Karumuna, mzee wetu. Namuona pale anacheka kidogo, ni mlezi wangu huyo hapo. Haya ni mazingira ya Mtakatifu Padre Pio Shrine hapa, sehemu ya kusali unapoiona hapa. Lakini hapa unaweza ukaja pia, kuna sehemu ya kulala. Nishawaambieni kwa ni hostels zipo hapa. Unaweza kuja hapa na familia yako, mkaja kama jumuiya, mkaja kama WAWATA, mkaja kama UWAKA, mkaja kama wanakwaya, au wewe na familia yako tu, na mke wako au wewe na mume wako, mtakapopenda tu. Mnakuja hapa, mnalala hapa, mnasali hapa vizuri tu kwa utulivu, mnajitenga na dunia huko, mnakuja kutulia hapa. Lakini pia kuna sehemu nzuri sana ya kula pia kule, kama unavyoona kule. Kuna ukumbi pia mzuri pia. Ile mna program zenu mnataka kufanya hapa hivi, karibuni sana. Hapa ni sehemu nzuri sana hapa Padre Pio Shrine Msimbazi. Ukifika Msimbazi Center unanyosha moja kwa moja unakuja kwa ndugu wadogo wa Kapuchini Saint Damiano. Unanyosha na ukuta kuelekea makaburini moja kwa moja mpaka huko. Utakuta eneo hili ambapo ni sehemu pia ya kusali. Unaweza ukaja kusali saa 6. Kila siku saa 6 mchana tuna misa, na jioni tuna misa pia saa 12 kamili. Ni sehemu ya watu wote, sio watu wachache tu waliochaguliwa, ni wote kutoka parokia yote, kutoka eneo lolote, kutoka nje ya nchi, kutoka kona yoyote ile. Karibuni sana sana hapa katika Shrine ya Padre Pio. Ni sehemu tulivu sana, ni sehemu ya kurekebisha akili, sehemu ya kuponya roho yako, sehemu ya kumrudia Mungu vizuri, ni sehemu ya kutuliza ubongo wako. Uko busy sana na dunia, lakini usikubali dunia ikuangushe chini kabla hujajirudia na Mungu. Kaa na Mungu vizuri, njoo hapa, ni kama garage hapa. Unakuja kuruhusu hapa, kuna maungamo kila siku, kila siku, muda wowote ule ukija utakuta maungamo hapa. Ni sehemu ambapo unaruhusu rungu ya Mungu ikubomoe bomoe, ibomoe majivuno yako, ibomoe kila kitu, dhambi zako, na huruma ya Mungu ikumwagikie uweze kuwa safi kabisa. Kwa hiyo karibuni sana hapa katika Shrine ya Padre Pio Msimbazi, Dar es Salaam.